Everyone, it's a girl for Branding Media here, and also we have Citizen TV on board. We're here at Pwani University, and Erico ako hapa. How are you, Erico?
I'm doing fine. Thank you guys for coming out. Media.
Yes.
Nasema asante, bila media hii event haiko.
Tuko hapa Pwani University. What is not happening?
What is happening is that Erick Omondi amechukua initiative ya kugo around the country to all the Kenyan universities and colleges kuhakikisha kwamba vijana wamechukua kura. Yeah?
Pole pole mama, ni ile wananifinya.
Wataki kwetu wanasemanga ati oh, my youths, oh, maGen Z hawatapiga kura. 65% of Kenyans are young people. Na sasa nikarealize our young people kuwa collect pamoja ni ngumu sana, kuwaita pamoja ni ngumu sana. So we are starting from Pwani University. This is a launch. Tukitoka hapa tunaenda Maseno University, tunaenda Masinde Muliro, tunaenda Nairobi University, tunaenda KU, tunaenda JKUAT, Mount Kenya, tunaenda Jaramogi, tunaenda university zote. Na naomba IEBC wapartner na sisi. I want to say a very big thank you to IEBC ya Kilifi North. Nilifika huku jana nikawaomba na wameshafika. So we are telling young people that your biggest power, your greatest power is not just maandamano. Tulipiga maandamano, tukapigwa tear gas, wengine mpaka wakakufa. We have one last bullet, na hiyo ni ID yako na kura yako. Kama wewe ni Gen Z na unanisikia, hakikisha kwamba umechukua kura. Ukishachukua kura, weka hiyo kura. In 2027 August, sijui ni tarehe 8, let's come out in large numbers and change this country. The future is in our hands. Your future is in your hands. Si ndo vijana tunaheshimu wazee, wamefanya chenye wamefanya, Mungu awabariki. Lakini mimi niko na mtoto ambaye yako 2 years old, anaitwa Kaila. I'm fighting for her future. Yeah? So if you're a young person, tumefanya vitu mingi, tumekuwa mpaka kwa streets. But each time lazima tuchukue kura so that our voices can be heard. Yeah? Now that's why I'm going round not only asking young people to take voters card, but I'm encouraging them wasimame. And we will support every young man in the 47 counties. We are beginning something called Youth 47. Youth 47 ni kijana akisimama tunamchangia. Kijana akisimama tunamfanyia concert. Kwanza kama ni ward, kama wapi yule mheshimiwa ward? Huyu anaitwa nani?
Babyface wa Pwani.
Babyface wa Pwani anasimama constituency gani?
Babyface wa Pwani. Ni MCA Kisa Central Ward.
Tutasimama na yeye. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Nkarecha Mwenda, nasimama Meru County Senator.
Meru County Senator. Huyu ndio this is the current Secretary General wa hapa. Haya, wewe unasimama wapi?
North Uyoma Ward, Rarieda Sub County.
Ah?
MCA North Uyoma Ward, Rarieda Sub County.
Former president.
2027.
Kisii, Nyamira.
Incoming Senator Nyamira County, the only man who can stop corruption and redeem Nyamira County from poverty.
Gen Z Goliath.
Gen Z Goliath. MP wa Machoge Chache, Kisii County, tuko mbele pamoja.
Tunaelewana? Inamaanisha hawa vijana wanaenda kusimama. That's to our support because we are looking for a change of guards, a generational change. We need new leaders. We need a crop of new leaders, a new generation, yeah? Tunashukuru wale wote. Mzee Jomo Kenyatta, salute you. President Moi, salute you. Kibaki, salute you. Uhuru, salute you. Hata Ruto tunakusalute tu. Lakini tunataka vijana sasa. Tunataka vijana. And that's why we are here. So for two reasons. One, vijana wachukue kura. Number two, vijana wasimame. That's why we are here. We are going round the country to all. Mamangu anasemanga foot. A foot. We are going to all the universities. This is the first one. All of them between now mpaka IEBC wafunge. Vijana wachukue kura. Make sure umechukua kura.
Erico, tukiweza kuangalia pale hivyo watu wanasema maneno mengi sana nje kuwa you've been paid by Jalango MP wa Lang'ata so that usisimamie hiyo kiti. What can you tell them?
I can tell you one thing for sure. Sisi wote. Unaona all the MPs in parliament today, and I'm not a prophet, but I'll prophesy. All the MPs in parliament today wanaenda home. Apart one term. Every single member of parliament who voted for the finance bill 2023 and the finance bill 2024, I can assure you as Eric Omondi, because I'm the leader of this campaign, I can assure you, not just myself, but these guys and every other young person listen to my voice. Tunaenda kusimama hiyo parliament, tunaenda kuiosha, tuifagie, tuipaint, tuite mapasta waombe. I hope na kujibu. Every MP mwenye ako hapo ndani hatakuwa. There are few kama Babu Owino, I can mention them.
Babu Owino, ako sawa. Salasya awache pombe. Ako sawa, wache tu pombe na anasa. Juu sasa tuko serious. Salasya ako sawa, si ndio? Salasya ako sawa?
Na Ndindi Nyoro.
Ha?
Ndindi Nyoro.
Tunawajua Ndindi Nyoro, Babu Owino, Salasya. Kama hujasikia jina yako, ha?
Fikirini Jacobs. Fikirini Jacobs.
Kuna Wamuchomba?
Ah, wewe wachana naye, Wamuchomba wachana naye.
Ha?
Mtu yeyote na Rigathi wachana naye.
Let me answer you.
Rafiki yeyote wa Rigathi wachana naye.
Hata tupige siasa, tupige siasa.
Rafiki yeyote wa Rigathi.
Sikiza, Babu Owino, Ndindi Nyoro, Peter Salasya, mko safe. Hao wengine, afutu. Ha? Nani? Joshua?
Eriko, tukiweza pia kuangalia maGen Z wamejitokeza na kwa sasa wamesema kuwa they are going to build up a hospital so that it can be free for each and every Kenyan citizen.
Joshua Kimeru.
What is your comment upon that?
Gen Z wajenge hospitali na serikali isibomoe. Mimi nilijenga shule wakabomoa. So naogopea Gen Z sana. Before wajenge waniongeleshe. Nimejenga shule mbili, moja Turkana, nilitoka hivi hata sijapanda ndege nikaambiwa lakini wamebomoa. Ilibomolewa. So Kenya, listen, Kenyans are on their own. Kenyans are on their own.
Na Eriko usiposimama, na usiposimama Eriko.
Kenyans are on their own. And the best place to be is on your own. The best place to be is on your own because there are 53 million Kenyans on their own. Sasa tushikane kama Wakenya, tuchukue kura. Haya zingine sitasema.
Kuna huyu kijana mwenye alikuwa amesaidiwa sana TikTok.
Kaluma.
Yes, Kaluma Boy ameweza sana kusaidia not
Niko na swali kwa Eriko.
Dakika moja kidogo tu.
Kuna huyu kijana ambaye ameweza kusaidia sana pale TikTok na ikasemekana kuwa wewe na Oga Obinna, you guys are not there for him. Na wakasema kuwa yeah, you posted, yes, but we were expecting you to be there.
I was there for him, I posted him. Yes. No. So I'm the one who started Sisi kwa Sisi. And I've been doing it alone. It's tiring. Mimi niko na mtoto mdogo. Niko na comedy nafanya. What I've been praying for is that Kenyans start to join me. Because nasema we are on our own, we will support our own. So mimi nikiona watu wanaenda kwa Kaluma, nilisema sitaenda. Because pia usitake kuchukua spotlight kila mahali. So mimi I was so happy nikisikia watu wanaenda kwa Kaluma, nikaambia manager wangu siendi. Nataka hiyo culture ianze. Culture ya tuende kwa Faith, tuende kwa John, tuende sisi wa Kenya, sio Eric Omondi. Eric Omondi aweze kuwa Bungoma, akuwe Pwani, akuwe nini, I will fail. But niliona Wakenya wameingia kwa magari, wamechukua mapikipiki, nikasema, nikaambia manager wangu akaniambia enda, nimewa siendi. Utakosa, nikasema nakosa. Do I want that culture to begin? TikTokers walienda. Maybe Instagrammers watashikana waende wasaidie mama kuna kidney problem. Watu wa Mercedes watashikana. So I want that culture to begin. But ningeenda hapo, spotlight ni Eric Omondi, Eric Omondi, Eric Omondi. Ah, ah. It's about Kenyans. It's about Kenyans coming together. So that's why I didn't go. I speak to Kaluma, I spoke to him juzi. Bado hayuko sawa sana, tutachukua babake tumpeleke therapy. Yes.
Sawa basi, ambia basi one message to the Gen Zs.
I only have one message to the Gen Zs. We are coming to a university near you. We are coming to a college near you. There's a belief that young people don't take charge of their future. Ati wamama na wazee ndio hupiga kura. Hata mama yangu, sasa tuko na vita na mama yangu. Anasema ai, ananicheka, ai, vijana wataolewa walale. Kama wewe ni Gen Z, this is about your future. This is about a new Kenya. Hakikisha umechukua kura. Hakikisha umechukua kura. So that hiyo time ikifika your voice will be very loud. Kama uko na ID, hakikisha umechukua kura. That's all I can tell Gen Zs. Na usimame. Usimame. Unaona kitu nafanyika Uganda, kuna mzee hata hawezi tembea. Ako hivi. Ako 99, anasema one more. Vijana, time yetu ndio hii.
Aya,
Unaona mpaka nimeweka ndevu ya vijana.
uko na bingo hapa.
Sawa, 1 minute.